Hapa kaunti ya Kilifi hajaoga kwa miezi 4. Josephat Kyule Ngelu alianguka kutoka kwenye bodaboda aliyokuwa ameabiri na iliyokuwa inaendeshwa kwa kasi sana na kumsababishia kuvunjika kwa uti wa mgongo. Kwa sasa analazimika kulala mchana na usiku katika kibanda cha rafikie bila tiba yoyote. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaarifu.
Josephat Kyule Ngelu ametulia kwenye kitanda hiki kidogo akiwa na dalili ya maumivu, sura yake ikithibitisha mahangaiko aliyoyapitia. Chumba chenyewe ni kibanda tu wanamojistiri wajenzi na alichoachiwa na rafikie. Kilichotokea tarehe 15 mwezi Mei mwaka huu kitasalia kumbukumbu maishani mwake, na angekuwa na uwezo tarehe hiyo angeifuta kwenye kalenda. Akiwa anatoka katika shughuli zake za kila siku za kutafuta riziki, pikipiki iliyokuwa imembeba ikagonga tuta la barabara na kumwacha akigaragara, na tangu wakati huo mambo yakambadilikia.
Alafu tukafika mahali kuna bumps, alafu ikanirusha juu, nikakuja chini na impact,
Msamaria mwema akamchukua na kumpeleka katika hospitali ya Shimo la Tewa alipoagizwa kupeleka hospitali kuu ya Pwani ya Coast General. Ila msamaria huyo akaamua kumpeleka katika hospitali ya binafsi ya Al Farouk.
nikapigwa x-ray. Sasa ile kupigwa x-ray,
Na baada ya kupigwa picha ya x-ray ilibainika kuwa uti wake wa mgongo ulikuwa umevunjika, lakini ada ya matibabu ikawa kitendawili. Hata 200,000 aliyotakiwa kulipia ili kuweka kipande cha chuma zikakosekana kama kaburi la baniani. Kila alichoweza kupata tu ni dawa za kutuliza maumivu.
sasa nimebaki na mama na ni mzee sana. Wale wengine hawana chochote.
Hana yeyote wa kumtunza, kwani rafikie aja kwa kuotewa tu. Anasema kuwa mkeo aliyezaa naye mtoto mmoja alimhepa uchocholo lipo sakama. Mambo madogo kama vile kuoga kwa sasa yamesalia ndoto.
Mimi hata kuoga niko na miezi mingi bila kuoga. Hata ukinisugua hivi unaweza ona nini zinatoka. Niko na siku nyingi sana. Niko na miezi. Alafu choo naweza tembea na kamuti pole pole, nikijishika magoti, alafu nafika kwa choo.
Lakini kabla ya kutokea msamaria mwema wa pili, Josephat Kyule Ngelu atasalia kwenye kitanda hiki akitazama paa, labda kwa maombi ya kimya kimya. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.